Allah ina viwango vyake vya ladha. Unaweza ukafanya ibada hujasikia ladha. Ili upate ladha, mambo mangapi yawepo hapo? Matatu. Jambo la kwanza anasema yakuna Allah. Jambo la kwanza katika moyo wako abakie peke yake Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ndani ya moyo wako Muislamu, kama kweli wewe unajitambua utasimama kiama, basi Allah anaagiza kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyoni mwako asipendeke kinyume na Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa ole wako wewe, ingiza mipira kwenye moyo, alafu inakutesa, umepigwa 2-1 unasikitika, na wewe mwingine wa mnyama unafurahia jamaa akapigwa, nyinyi leteni bange tu hizo. Jambo la kwanza. La pili, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Watu wasipendane isipokuwa kwa ajili ya nini? Ya dini. Leo watu wanapendana kwa sababu ya mipira, balaa limeingia. Jambo la tatu, an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari. Mtu asikie karaa kurudi kwenye ukafiri, sikia karaa kurudia maisha ya kijahili, sikia karaa kuwa jahili wa kupenda mipira, mabao, madrafti, alafu dini huna wewe. Hebu usirudi huko. Haya maisha ya kijahilia tulishayaaga. Sasa hivi tuko la ilaha illa Allah. Ndugu waumini, naomba nisome hadithi mbili tatu. Naomba niwatangazie katika jambo ambalo leo umma unaishi katika pasua kichwa tatu duniani. Dunia inateswa na pasua kichwa ngapi jamani? Tatu. Ya kwanza uchumi. Yaani kwenye uchumi hapa watu wamefika mara wamevua utu, wamevaa unyama, mradi wapate hela. Duniani leo anayeonekana mtu mwenye heshima ni mtu mwenye nini? Thamani ya mtu inaangaliwa kwenye nini? Una nini wewe? Ukiwa na hela ndio unaheshimika, hata mawazo yako, hata kwenye vikao, hata uzungumze pumba hivyo hivyo mzee, hivyo hivyo hivyo, sababu una hela inakubeba. Ukiwa na hela wallahi, hata ukiwa na chongo watu watasema kaekti, kumbe chongo kweli. Hela hiyo. Sasa wako ukosea hela, heshima yako yote. Kwa hiyo kila mtu anakwenda mbio kutafuta pesa. Ndio kuna watu wameamua kutafuta pesa hata kwa kuua, ushirikina, wizi, utapeli, vyote hivyo, kujiuza, kila mmoja mradi tu awe na nini? Na pesa. Lakini pasua kichwa ya pili ni afya. Tumezoea kuteswa na magonjwa ya kuambukiza. Sasa hivi watu wanateseka na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, pressure, kisukari, kansa. Zamani pressure walikuwa wanaumwa watu wenye nini? Wenye hela, kuwaza hela, wanaogopa maisha ya kugonga ulimbo. Unaona, wanaogopa. Sasa hivi pressure naumwa rofa kwa kufikiria kibaba cha sembe, sembe, sembe. Pressure naye juu. Pasua kichwa ya mwisho hii hapa ya tatu, mapenzi. Mapenzi yanaliza, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanafilisi. Mapenzi yamefika mahala kuna baadhi ya watu mapenzi, ndoa zimewakosesha radhi za mama zao. Wapo watu maisha ya ndoa hawana radhi za wazazi wao. Mnasemaje, kweli uongo? Wapo watu kupitia ndoa wamekata udugu, wanaishi na laana. Kila anayekata udugu wa damu anaishi na nini jamani? Na laana. Wanatembea na laana watu. Kwa nini? Ndoa zimewafarikisha na ndugu zao wa damu. Lakini bahati mbaya sana tulitegemea katika maisha ya ndoa ndio tukastarehe, lakini leo badala ya kwenda kustarehe, badala ya kupata mapenzi, watu wengi kwenye ndoa wameshiba makwenzi. Hapa nina dhuluma 11 11, namna wanaume tunavyowadhulumu wanawake na namna wanawake wanavyotudhulumu nani jamani? Wanaume. Lakini kwa leo nitapiga kama tatu nne tu za upande mmoja. Najua hapa ni mida ya mishemishe hii, lakini hapa hapatu banane. Sasa maisha ndo haya ya. Maisha ndo haya. Watu wanakuambia kwenye mawaidha wanachoka, lakini kwenye mipira hawachoki, wanaelewa. Dakika 90 wanazielewa, 30 za nyongeza, mdadi unapanda unashuka. Ukifika muda wa matuta ndo kabisa kila mtu tayari hapa tunawatoa hapa, tunawatoa hapa. Yana nyinyi zimeni data tu, ila zitakuja kuwaka siku ya kiyama. Twendeni sasa. Wanaume tunawaliza wanawake na wanawake wanatuliza. Wanaume tunalizwaje? Tuanze sisi alafu tutakuja kumaliza na wao siku nyingine. Tusemeni inshallah. Dhulma, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatu yawma alqiyama. Ogopeni kufanya dhulma, Hakika dhulma ni kiza siku ya nini? Ya Kiyama. Ndugu zanguni waumini, mwanadamu alivyoumbwa akidhulumiwa hutafuta kila njia aipate nini? Haki yake. Lakini kuna watu duniani wanadhulumiwa, hawana namna ya kupata haki. Hawa Allah amewatengea siku ya Kiyama, falyauma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Tumeiandaa siku wote wanaodhulumu duniani alafu hawakushughulikiwa, ipo siku ya Kiyama Allah atakwenda kuwalipa waliodhulumiwa. Tumuombe Allah, tunaodhulumiwa alafu hatuna namna ya kulipwa, twende tukalipwe siku ya Kiyama. Wanawake wanatuumiza ifuatavyo. Moja, dhuluma ya kwanza, ishi nayo hii, lisemwalo kama halipo laja. Sikiza vizuri, hizi nikizipiga tatu ama nne, inawezekana wewe zote zishakulamba. Sasa kaa vizuri usikilize, acha mwendo kasi, maana siku hizi kila mtu mwalimu wa dini, wanafunzi hamna. Siku hizi kila mtu dini anaijua.